Dogo. Dogo. Eh?
God have mercy upon us.
Nilikwambia mna mtu huko, si uende ukacheze, si utakuja baadaye.
Afu acha wewe kule, wewe jiheshimu wewe. Chumba changu eti niende nikacheze ndakuja baadaye una mtu.
Wewe una matatizo.
Wewe una matatizo, chumba ni cha kwangu na eti niende nikacheze.
Chako chetu.
Chetu na nani wewe? Hichi chumba chetu na nani? Hakuna huyu dogo afadhali huyu dogo anajitoa kwenda azimu.
Ah! Black and white.
Hebu kaa na huyu dogo, hebu mueleze.
Za size jamani.
Eti nakuja nagonga, sawa? Dogo fungua nije nipumzike. Eti ananiambia
Uko una udemu.
yaani yeye ndo anaonekana ana nilikuwa
Hiyo hayo kugonga ni ya mlango.
Nisikilize, unajua simuelewi huba huba.
na bisha.
Sawa.
Yaani kila siku unavyomwambia mimi nikiwa na mtu humu, nenda akacheze cheze kidogo utulie.
Ah, na wewe kacheze bwana. Hebu kacheze unakochezaga bwana. Hiyo iko sawa kabisa.
Hebu nisikilize mwenye nyumba, sawa?
Sasa nashindwa kumuelewa.
Nisikilize.
Nashindwa kumuelewa chumba ni cha nani?
Yaani dogo mimi yaani mimi kupokea huyu kuniombea wewe ni kuhifadhi, sio ujitawale humo ndani.
Ah, mimi hajaniombea.
Huyu dogo huyu vipi huyu?
Yaani huyu okay.
Hebu kaa naye chini mfundishe maadili. Kama hawezi atoke.
Huyu hapa nisikilize. Huyu hapa hujamuhifadhi. Huyu ni mpangaji mwenzako.
Sawa.
Kivipi?
Kwenye kile chumba chako sawa, ulivyokuwa huko Morogoro unachelewa chelewa, huyu akaja na hela, nikasema nitaiacha.
Kabisa.
Nikasema mutapanga wote, uzuri ni wanaume, hamzuliani, hapana shida, muishi pamoja.
Na mimi nisikize, mimi hicho hajaniambia, let me make it clear, sawa?
Sawa.
Huyu kaniambiaje kodi ni 250,000.
2 na nusu ya 250.
Sawa, sawa.
Akaniambia toa 300,000 kwa sababu chumba kina kila kitu ndani, kitanda na nini, nimekuta na picha zako.
Sawa,
Umeelewa sijui?
Nazidi kukuelewa.
Picha na wewe chomeka. Chomeka na wewe picha
Sasa ndo alichoniambia kwamba ila kuna mtu anaweza akawa anakuja, sawa, kwa siku moja moja kwenye wiki, sio mbaya ukimuhifadhi.
Sasa anachomekaje?
Huyu hapa, huyu hapa.
Ndo wewe sasa.
Ehe.
Sasa nashangaa tena unakuja wewe tena unaanza kunipangia tena.
Hebu nisikize wewe dogo, usilete bangi, nisikize. Huyu ameniambia kwamba wakati uliko Morogoro kuna mdogo wangu, naomba umhifadhi kwa sababu wewe ukae mara kwa mara.
Sikiliza. Anachekesha bwana. Huyu sio mdogo wangu, angalia hata rangi. Huyu si mdogo wangu.
Yaani labda umri, lakini issue ya kwamba mdogo wake
Yaani huyu ni dogo janja sababu ya harakati anazozifanya. Kanasomea hapa chuo kichoko hapa nyuma hiki. Anasoma cherehani huyu.
Sawa, anasoma cherehani, mwambie
Hivi ni nini ile?
unaonyesha tu sura yako ni ya cherehani, unabisha bisha nini bwana, nifanya tu watoto
Sawa.
Hebu anyway basi nasoma cherehani.
wadogo.
Haya sawa.
Sawa.
Ndio. Sasa sikiliza.
Okay.
Tuone sasa.
Mwanafunzi wa cherehani na wewe muuza alizeti iko hivi. Ishini kwa pamoja, hamwezi jua mtu asaidiana wapi, sawa? Huyu
Sasa tufanye kitu kimoja, sawa? Huyu kama amepaniki anaona labda kukaa hapa sijui ni nini.
ndo wewe.
Siwezi
Pewe hela yake atembee.
Hilo la kupewa hela yake.
niende wapi?
Kwanza la kupewa hela yake ujue ni gumu. Huyu si anakupanga. Ni kwamba aidha sawa uishi na mwenzio au hasira za mukizi uondoke, iwe nafuu kwa mchukuzi.
Yaani niishi mwenzangu nani?
Huyu hapa ndo mwenza wako.
Awe jiheshimu wewe.
Awe hebu rekebisha kauli, sawa? Mimi huyu anakuwaje mwenza wangu? Yaani mimi na huyu tunaweza kuwaje wenza?
Si mnaishi pamoja jamani?
Sasa wewe unaweza ukawa na mwenza wa kiume.
Kama imekaa vibaya sawa tuisambaratishe.
Ah, sawa basi haya, wewe ongea na huyu mwenza wako, sawa?
Koma.
Hebu jiheshimu wewe.
Haya basi wewe nirekebishe mkono. Wewe ongea na huyu mwenza wako.
Hebu jiheshimu wewe.
Sawa?
Wewe msikilize mwenza wako.
Hebu acha ujinga, ongea na mwenza wako mtoke, nibaki na uhuru humu ndani.
Hivi enyi ndugu, mnashindaje kuishi pamoja mkiwa kama wenza?
Sasa jamani,
Hebu Kiswahili unakijua vizuri wewe.
jamani mimi nina kazi nyingine, sawa? Hapa ninapoenda hapo
Huyu ana mwenza ndani, hebu mchukue mwambie huyu mwenza wako na mwenza wake atoke.
sasa mtu anakaa mtupu muda wote hivi kweli tunakuwa tuna mabishano.
Nachoka.
Ushazipunguza nguo?
Hebu nisikie, hebu njoo bana, nisikilize.
Sikiza.
Hichi chumba umeleta tamaa unajua. Wakati nahamia humu ndani hichi chumba kilikuwa ovyo. Nimejaribu kwenda kuskimu na wet skimu wall kutoka Magic Builder, chumba kinang'aa hicho. Je, umo nani board kulikuwa juu kuko wazi. Mtu akijamba upande wa pili unamsikia. Nikaamua kuweka gypsum board kutoka Magic Builder. Na nikakwambia hii nani gypsum board inaoleka hata nyumba ipate moto ndani ya masaa 6 nyumba haiwezi kuungua. Kule ukuta ulikuwa unakufa na fungus.
Nikaskimu na skimu ya nani, lakini bado unatoka nani?
Kwa hiyo tunakuja.
Wewe unaenda na nani?
Tunaenda kumvalisha.
Wewe nimemwaga hela hapo kutoka nani unatoka
Sikiza, kumbe nimesikia kumbe ulikuwa na jamba huko. Hiyo jua inakutoa kwa chumba.
Sawa.
Air pollution. Unajamba ne umeondoka. Hiyo tu inakutafuna.
Yaani sikiliza. Wewe unijui. Yaani wewe unijui.
Bwana, hiki chumba ni cha kwako bwana.
Yaani wewe unijui. Ah, wewe nisikilize, nisikilize.
Sikukumbuki jina na kutwanga mkataba.
Oya dogo, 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 hebu njoo, dogo.
Wa
Nani mtoe mwenza wako tutagombana.
nini? Aha.
Atatusumbua vitu vyako.
Tayari vitu vyako hivyo hapo. Wewe tayari kesi umeshamaliza, sawa? Mwendo umeumaliza, sawa?
Yaani mwendo nimemaliza na jinsi niko skimu.
Unasikia, yani kwa ulichokifanya ni ufanye upumbavu. Si umesema muona?
Kakosea, unajamba.
Hebu nisikilize.
Wewe mtu anajenga nyumba kwa miaka kama mitatu, wewe unaingia ndani ya nyumba mtu unajamba.
Alafu siku nyingine labda nitakushauri.
Serious. Ndio.
Sehemu ya kujambia ni sehemu ile yenye sinki la choo.
Lacho.
Sawa? Kuna sehemu hichi ni chumba.
Hivi mmenielewa nyinyi vizuri?
Si umesema kwamba ulikuwa
Alafu hii issue naonaga ni kweli hizi mechanism za watu wenye vitanda. Na issue ya hiyo hiyo ya alichokizungumza.
unaficha nini? Si ndio wenyewe mtoladi singeli. Nazunguka na jamba, ndio wewe unashangilia unaimba humo nyimbo, kumbe unaipenda. Mali zako hizo hapo.
Hebu niingie kwa
Sasa jamani,
Naam.
yangu mimi
mimi hebu ngoja nitulie na mwenza wangu huku. Naomba nyinyi kama wenza mdiscuss.
Wewe.
Awe koma, mimi sio mwenza wake wewe.
Hey, wewe. Na wewe katafute mwenza mkalale.
Nitaana naye porini.
Yale ndani ya kiatu. Ndio kusikia mguu kwa mguu. Chuma tu kwenye kiatu. Una nguvu za kiume nini? Kwa kiatu hicho tu akiguza kitanda ukiweza kuwa chumba. Jana hiye. Miaka 30 ngapi una nguvu? Mtie kiatu, nenda. Uvivu. I'm done.
Angalia basi Watanzania jamani, ukiwa na gari ndio uconcentrate.
Nawasikia, mimi nasikia.
Sasa nilikuwa naomba sawa, hebu wafanye Watanzania wawe na amani. Hii gari ni bei gani?
Milioni 7.
Nalo milioni 7 kivipi sasa?
Sasa mimi naweza nikawapigia mahesabu ni milioni 7. Unaona hii gari? Hii gari mimi yaani mimi nauza na kwa mkweli.
Aha.
Ni Audi Q5 mwaka 2015. Sawa?
Audi Q5 mwaka 2015. Sawa.
Unaiona hii hapa mambo hii hapa.
Aha. Ai.
Na ni mpya, sio used.
Sawa.
Mzigo umeshuka bandarini.
Aya, jumlisha hizo hesabu ije milioni 7.
Okay. Kodi yake kwanza TRA. Uzuri kodi ya TRA usikadanganya kuhusu magari.
Sawa.
Ni rahisi kuangalia kodi.
Sawa.
Namna kuangalia kodi ya TRA, chukua simu yako hapo, nenda Google, andika TRA calculator.
Aha. Sawa pia. Aha.
Itakuomba details za gari, andika Audi Q5 2015, petroli, inatumia petroli.
Aya, wewe kwako ilikuja shilingi ngapi?
Ngoja uumwe.
Sasa haya milioni 7 imefikaje? Hesabu mbona haijumlishiki?
Gari jumla zote ni milioni 7. Jiulize mwenyewe gari imenunuliwa shilingi ngapi mpaka ilipiwe kodi milioni. Jumlisha gharama za bandarini, ushanielewa?
Aha.
Gharama za bandarini kuitoa gari.
Aha.
Jumlisha pesa ya ofisi iliyokuagizia gari, ushanielewa?
Aha.
Baada ya hapo ndo inakuja milioni 7 jumla.
Sasa ndugu yangu, basi usifanye watu machizi bwana, usifanye watu mazezeta. Milioni 7 inafikeje?
Mimi cha kwa
Yaani hapo kwa sababu ushuru tu, bei ya kununulia hujasema. Haya milioni 7 inakujeje?
ni milioni 7. Mimi cha kuambia tu bwana, mimi nafanya kazi, wewe ambie tu mimi nafanya kazi kampuni ya Magic Builders International.
Sasa Magic Builders International tunawafahamu, ndo wanakupa gari kwa milioni 7.
No, wanauza white skim wall put ambazo ukijenga nyumba yako, ukifikia wakati wa kuskim nyumba yako, kabla hujapaka rangi unapaka kwanza ile white skim wall put, inalinda wadudu na bakteria wote wanaoshambulia rangi.
Sasa nisikilize. Bei ya gari ni shilingi ngapi?
Milioni 7. Ngoja uumwe.
Ah, ndugu yangu, hizi simu sasa zingekuwa risasi, huu mwili ungebaki huu.
God have mercy upon
Kuwa na akili bwana, kumdai mtu sasa ndo isiwe kesi. Nimekwambia siko Dar es Salaam. Nikirudi Dar es Salaam hela yako nakupa. Mpaka tukwambie tuko haya, niko Arusha sasa. Maana watu mpaka mwanze kupewa siri. Niko Arusha, nisikilize basi. Niko Arusha, niko kwa ajili ya tuzo za Serengeti Awards.
Wait a minute.
Ndo usikilize, una panic nini? Sikiliza kwanza. Ni kweli inafanyika tarehe 31. Sawa? Lakini sisi ndio maana kula watu wameanza kupiga tarehe 2. Sisi wengine wataalam tumetangulia hapa. Ninavyokuambia niko na likamera hapa, nampiga picha chui. Huwezi jua naweza nikaondoka na tuzo. Nampiga picha chui ndio uwe muelewa sasa. Acha basi tufanye kazi kwanza. Kata simu, kata au unakata.
Sawa, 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 nakata. Sawa. Sasa dada, naomba na mimi kamera kama hiyo na huyo mnyama nimshuti hapa hapa.
God have mercy upon us.
Huyu si ndo kamera na huyu ndo nani, ndo mnyama. Ulisema nini? Twiga, chui? Ndivyo kumshuti ndo kumweka tumboni. Haya.
Nipitieni basi tuwai hapo Arusha.
Wewe wewe wewe.